Mratibu wa zao la korosho halmashauri ya mji Masasi, Philip Temba, ameeleza utaratibu mpya wa ugawaji wa pembejeo ya ruzuku inayotolewa na serikali.
Nafikiri wale wote ambao hawakupata pembejeo msimu uliopita ni kwa sababu walikuwa hawajajiandikisha. Na hapa tulikuwa tuna changamoto, tuliandikisha zaidi ya vitabu, kijiji kimoja zaidi ya vitabu vitatu, kwamba wakulima walikuwa wanaonekana ni wengi. Tukawa na mwingiliano, wengine wanajiuliza tuchukulie Temeke na tuchukulie Tuaminiane au tuchukulie Temeke. Ikaonekana watengeneza kama kaugomvi fulani hivi. Lakini namba ya mkulima inasema ukishakuwa na ile namba unaweza ukachukua pembejeo mahali popote. Sawa? Sasa iko hivi. Sasa hivi yale madaftari tulioandikisha yale ya awali tuachane nayo, tunaenda kwenye usajili mpya wa kidijitali. Unapigwa picha, shamba lako linapimwa, alafu tunahifadhi kwenye kanzi data. Yaani hata ukifa bado taarifa zako zinabaki. Sasa ni nini dhamira yake ni ipi? Hutaweza kupata pembejeo kama hujasajiliwa. Hata kama namba unayo mwaka jana ile namba unatakiwa uje nayo, alafu anaingiza kwenye mfumo, taarifa zako zitatokea, watazunguka shamba lako, watachukua GPS. Inatakiwa shamba lako kwenye eka moja lisizidi mikorosho 30 mpaka 28 kushuka chini kwenye eka moja. Sasa mtu kama ulidanganya na mikorosho 600, GPS itasema shamba lako linakuwa lina mikorosho mingapi. Huwezi kuwa na mikorosho 600 alafu na shamba la eka moja. Sawa jamani? Kwa hiyo hutapata pembejeo, nirudie tena, kama hujajiandikisha. Bodi ya Korosho imeajiri makarani. Kila kijiji kimoja kina makarani watatu, ambao hao makarani wale waleta ni watendaji wa vijiji na watendaji wa kata wanaotoka maeneo husika, kwamba mtu hawezi kutoka Mwenge kuja kusajili hapa, hapana. Tumechukua kwenye kijiji cha Mtakuja kuna makarani watatu, kila kijiji kimoja makarani watatu ambao watakuwa wanazunguka kwenye mashamba husika, wanasimamiwa na mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata na akiwepo mratibu wa zao la korosho ambaye ndio mimi hapa. Kwa hiyo tujitahidi. Malalamiko sijapata pembejeo, utakapo na pembejeo zimeshafika, zipo kwenye magodauni. Mpaka mwishoni wa mwezi wa 4 tutakuwa tukimbiza tumalize kusajili.